Baadhi ya wakazi katika manispaa ya Musoma mkoani Mara ambao wamepata mkono wa pole wa shilingi milioni 100 kutoka kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kufuatia nyumba zao kuezuliwa na upepo hivi karibuni na kupelekea kaya 319 kukosa makazi, wameanza kurejea katika nyumba zao huku wakishukuru serikali kwa kuwashika mkono wakazi hao wakati wa janga hilo.
Machi 23 kuamkia Machi 24, 2025 ni tukio ambalo kamwe halitosahaulika kwa wananchi na wakazi wa manispaa ya Musoma mkoani Mara, ambapo licha kupitia changamoto zote hizo, serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan haikuacha wananchi hawa, ambapo ilitolewa shilingi milioni 100 ili kuwasaidia kurejesha maisha yao ya kawaida, na sasa shukrani wanazitoa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Biashara zetu ndo hivyo, zingine zimefia humo, wengine ndo kwanza tunaanza moja. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunaishukuru na serikali iendelee kuwa na moyo huo huo, na sisi turudi tena mtaani tuendelee kuhangaika. Kauli yangu ni kwamba kama ataweza, ameshatusaidia pakubwa, hata hapa padogo kama ataweza tuorozeshee wale ambao tumeharibikiwa na biashara, atusaidie tena tuinuke, maana hapa tutaenda kuanza mwanzo.
Na tunasema serikali yetu kwa kweli tumejisikia kwamba tunatawaliwa na watawala safi, na uongozi kwa kweli ulioko mkoa ni safi, na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan azidi kubarikiwa na Mungu, na tunamwombea miaka mingine 5.
Ya ngazi ya mkoa, wilaya na kata na pia mtaa tumeendelea kushirikiana na kutupa msaada ya kila aina. Wamekuja watathmini, wameshughulika na wananchi sasa wanaendelea kurudi katika hali yao ya kawaida.
Tumepita kuangalia maeneo mengine viwango vimefikia wapi, lakini pokeeni sana pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais na tunawatakia kila la heri.
Mkuu wa wilaya Musoma Juma Chikoka anaeleza maendeleo ya waathirika wa maafa haya, huku wadau mbalimbali nao wakijitokeza kuwasaidia kwa kutoa magodoro na vitu mbalimbali, huku wengine nao wakiombwa kujitokeza kuwasaidia wananchi hawa.
Kushukuru sana taasisi ya Dr. Wilson Mkama Foundation kwa kuwiwa na kuguswa na changamoto ambayo iliyowagusa wananchi wa Musoma.
Tumeguswa na hatimaye tukaonelea ya kwamba tutoe mchango wetu kwa wakazi wa mkoa wa Mara, lakini pia Watanzania wote.
Musa Makali, Channel 10, Mara.